Hii ni PPTV habari.
Tumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu shupavu, mama yetu bingwa, jasiri, mwenye maono, mpenda maendeleo, jemadari, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kumshukuru kwa sababu kupitia mipango na mikakati ya serikali ya kuinua elimu kwenye nchi hii, na sisi kama wilaya Ileje mkono wake umetufikia. Nikisema hivyo ninamaanisha wilaya yetu ya Ileje haijawahi kuwa na shule ya wasichana toka ilipoumbwa, toka ilipozaliwa. Wilaya hii haijawahi kuwa na shule ya wasichana, lakini Mheshimiwa Rais ameweza kutuletea fedha na kuweza kujenga miundombinu ikiwemo vyumba vya madarasa, maabara, ofisi za walimu. Lakini vile vile tuna jengo la maktaba na jengo la masuala ya mawasiliano. Na hapa katikati pia tumepokea shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndiye aliyeweza kutuletea fedha na kuweza kufanikiwa kwenye haya majengo ambayo leo tunasema kwamba tuna Ileje Girls na kuna watoto tayari wameshaanza. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, nichukue fursa hii kuupongeza uongozi uliopita, pamoja na kwamba hawapo, lakini walikuwepo. Kulikuwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Anna Gidarya, tulikuwa na mkurugenzi mtendaji Geoffrey Moses Nnauye, kwa mawazo yao makubwa na mazuri ya kuhakikisha kwamba shule hii inasimama. Ninyi ambao mmetangulia mnajua zaidi kwamba tulikuwa tuna changamoto kubwa katika mambo makubwa mawili ambayo yalikuwa yanawafesi watoto wa kike. La kwanza kulikuwa na swala zima la dropout, lakini la pili kulikuwa na swala la performance. Kwamba karibia kila mwaka watoto wa kike wengi walikuwa kama walianza 100 form 1, wakifika form 4 watabakia 40 au 50. Yaani hawawezi kuanza wote form 1 wakaweza kufika form 4 wote watoto wa kike. Hapo katikati kunakuwa na changamoto nyingi, kuna mimba za utotoni, kuna shughuli mbalimbali zile ambazo tunazifanya tukiwa nyumbani, kuna vishawishi pale mabarabarani wanapokuwa wanapita kutoka kwenye hatua moja kuelekea shule. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinawafesi watoto wa kike kiasi kwamba akianza form 1 hawezi kufika form 4. Kwa ile changamoto ya ukatishaji wa masomo ama mdondoko ilikuwa linatukabili kwa kiwango kikubwa kwenye wilaya yetu ya Ileje. Lakini vile vile ukiangalia kwa hao watoto wa kike wanaofanikiwa sasa kuvuka kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, wakifika kidato cha nne wakifanya mitihani yao hawapati ufaulu mkubwa wa kuwafanya sasa waendelee aidha kwenye kidato cha tano au kwenye vyuo. Kwa unakuta wengine wanaishia kupata 0 au wanapata 4 ambayo haiwezi ikampa fursa ya kuendelea na masomo. Kwa hiyo hayo yalikuwa yanatukumba kwa kiwango kikubwa. Viongozi ambao sisi tumewarithi walijipanga na kuona kwamba sasa waweze kujenga shule maalumu ya wasichana ili tuweze kuondokana na hizo changamoto. Tuna kila sababu na wao kuweza kuwapongeza kwa hilo wazo ambalo na sisi baada ya kujua kwamba shule imeanzishwa kwa madhumuni gani, tumeendelea kuisimamia. Na mkurugenzi mtendaji ambaye yuko sasa anajitahidi kwa kiwango kikubwa katika mipango yake yote kuhakikisha kwamba shule hii inaendelea kusimama kama ambavyo matarajio ya serikali ya wilaya yalivyoweza kuwekwa katika mpango huo.